Serikali ya Kenya kupunguza wafanyakazi baada ya kupata hasara kubwa ndani ya Kenya Airways. Hii ni NiaMedia tena na tena. Shirika la ndege la Kenya KQ linatarajiwa kufanya mabadiliko makubwa katika utendaji kazi wake, ikiwemo kupunguza safari na kupunguza wafanyakazi kutokana na kujiendesha kwa hasara. Maamuzi hayo yametangazwa na serikali ya Kenya kutokana na shirika kujiendesha kwa hasara kubwa kwa miaka miwili mfululizo, sababu kubwa ikitajwa ni uwepo wa COVID-19. Serikali inataka KQ ambayo mwaka 2021 ilipata hasara ya Kenyan shilling bilioni 15.8, ni sawasawa na bilioni 317.5 za Tanzania, kutoka K bilioni 36.2 ambazo ni sawa na bilioni 727.5 za Kitanzania kwa mwaka 2020, na kujifanyia tathmini kutokana na presha kubwa wanayopata kutoka shirika la fedha duniani IMF. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, kucomment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya jamii kama Instagram na Twitter. Na wako Anko Baba.